Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na ukichelewa kidogo unakuta kuna topic ingine, syllabus ilishafungwa na tukaendelea. Saa chama cha Rigathi Gachagua kilishazinduliwa na ni jambo ambalo wengi walikuwa wanaona ni mchezo. Hata William Samoei Ruto ameshai comment hivi, naye akapata jibu mzuri sana kutoka kwa Rigathi Gachagua. Sikiza hii video kwanza.
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4. William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto?
Yaani hawezi amini President William Samoei Ruto alikuwa nadhani ni jokes, lakini hakuwa anajua anacheza na nani. Niko na point 6 ambazo nataka kuwatolea siku ya leo, ambazo ni fiche ambazo William Samoei Ruto anacheza nazo dhidi ya mpinzani wake. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua anamjua vizuri in and out na anajua kurespond na ana hit at the point. That's why wanasiasa wengi wataki kucheza naye. Hebu sikia tu respond ya hiyo siku.
William Ruto naona lalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you utafanya kazi saa ngapi? Kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema. And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Point number 2, William Samoei Ruto hajui ya kwamba Rigathi Gachagua hana ambition ya maana. Ambition yake ile kubwa kabisa ni kumake William Samoei Ruto one term president, na hajali ni kwa jinsi gani, na hata haogopi ma IEBC wakuwe ni wa president ama ni wa kutoka side gani, as long as wao watafanya kazi ya ambayo iko sawa. Hiyo tu ndio ambition yake ile kubwa zaidi. Na nataka usikize hii video akitishia hata wa ma IEBC ya kwamba wakicheza hiyo 2027 itakuwa ni Christmas. So sijui itakuwa aje hapo, walikuwa wanamaanisha nini? Wewe sikiza hii video.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here. 207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient.
Point number 3. William Samoei Ruto hajui ya kwamba Rigathi Gachagua anakuja ku revenge. Yeye hana agenda kubwa, ni ku revenge, anakuja ku revenge. Na ana revenge Kasongo na wale wote ambao walimuimpeach. Sikiza hii video.
Hiyo watu yote ya Kasongo ambaye walisaliti jamii, ambaye wanaleta pesa hapa, iko na damu ya Gen Z. Wote tukifukuza Kasongo wataandamana pamoja, ni one term kwenda kufinish Kumalo.
Point number 4, nikisema kwa kimombo, he has nothing to lose, hana jambo lolote la kupoteza, na pia he want nothing. Kenye anahitaji ni kuspoil tu, ni spoiler. Ai, huu ni ule mkikosana atakuspoilia vizuri. Nataka usikize hii video, yaani usikie jinsi ambavyo anachomea vizuri William Samoei Ruto. Hata utaona kweli William Samoei Ruto alichezea watu. Sikiza hii video.
The guy would even come here and cry. Tears.
Ah!
Yeah. I'm telling you.
Ai.
I'm telling you. Tears.
Machozi hivi hapa kwa nyumba.
Machozi. Yeah, and when you see a grown-up man crying, you feel for him.
Crying about what?
He was, I was a great friend of Uhuru Kenyatta. I was his PA. And at one point, he felt like I'm under so much pressure from my family and other people to go back to Uhuru Kenyatta. And he knew if I left him, he's done. So he was here crying. My brother, please, I beg you, don't leave me. I've suffered. I'm a good man. I'm a Christian. My brother, let's stay together. Crying tears. And I said, okay, Pastor, let's help this man.
So akilia ulikuwa unadu?
I was in shock.
Hata serviette.
Sasa mtu mzima analia machozi, anakulilia. Please, my brother, don't abandon me.
Yeah. But I can tell you, if there's a guy who is deceptive, that guy.
So the tears, machozi, kumbe machozi is your mom, kumbe ni machozi ndio is the way in.
You know, if it's a woman crying or children, you take it just so lightly.
Yeah.
But a grown-up man over 50 crying, and a leader for that matter, you take it very, very, very seriously.
And those tears made you form a government with someone without writing nothing down.
He made me abandon my brother, my kinsman Uhuru Kenyatta, a man I had worked with for many years, whom we had come very far. And he conned me to abandon my own brother and friend through deception. But that's story for another day.
Will.
But we are better people.
Yeah.
Yeah, we are better people. Another day, we are very careful, extremely careful.
Okay. Okay.
And we don't trust. We don't.
Okay. Weka kwa karatasi. So I want us to...
Not just karatasi. A lot of due diligence and research.
Oh. Okay.
Who is this man? Who is the father? Who is the mother?
Yeah.
Where did he grow up? Where did he go to school? Who knows him? Which deal has he ever done with somebody and it has succeeded?
Okay.
You must do due diligence of the character of anybody you want now to deal with.
Yeah.
Because what has happened to me and my community and the country, I mean, is unprecedented. How do you con a whole community? You know, bishops, reverends, pastors, men of God, you know.
We'll get to that conversation. We'll get to that. We are coming there.
You know, when I'm telling you, we must be very, very careful.
Yeah. Okay.
Those are the lessons that I've learned, and I'm grateful to God that I have time now to rectify, and in my future endeavors and relationships, I am more informed.
Okay. We'll work.
Yes, umeona sasa ule mtu ambaye anabishana na William Samoei Ruto, jamaa haogopi chochote, jamaa hataki chochote, jamaa vision zake tu ni kumtoa William Samoei Ruto, ni revenge ambayo anataka dhidi ya William Samoei Ruto na wale wote ambao walimuimpeach. So William Samoei Ruto ako na kibarua kubwa sana, na akicheza hii group inaweza shinda. Yeah, hii group inaweza shinda. Hii group itashinda. Hii group itashinda. So anajua kabisa William Samoei Ruto na anajua ni wapi anagonga, na unaona kabisa watu kama Oscar Sudi huanga our reply because akireply ni one touch na wanaachana na yeye because hawezi bishana na Rigathi Gachagua. Ni fighter na alikuwa mwanajeshi, alikuwa DO, so maybe ameundwa, yeah? Ni chuma ya zamani jinsi ambavyo wanga nasema. So wacha tuangalie ni nani wataendorse. Mimi kwangu naweza sema kwa maoni yangu, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini, naweza sema Rigathi Gachagua anaweza make kuwa deputy tena mwingine ama chief organizer mkubwa sana wa hiyo serikali inakuja. So mwenye ata support inaweza ivana vizuri sana, yeah. Lakini pia yeye ako na chance. Hii kitu ni keki, itaenda kukatano, wataenda kuongea, waangalie ni nani ako na kura nyingi. Lakini naomba wale wengine ambao ni wapinzani, akina Matiang'i, akina Natembeya, akina Kalonzo Musyoka, pia wao wakuwe na umaarufu mkubwa sana, because kwa hivi sasa Rigathi Gachagua pale amejiweka, hii hata Raila Amolo Odinga hakuifikia. One term. I wish you all the best. May God bless you so much. Ciao ciao. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.